Hello, mambo vipi guys? Ni leo tena, ni mimi yule yule rafiki yako, ndugu yako Maji Tiririka kutoka katika chaneli yetu ya Bill Media. Nadhani ni muda mrefu sana mtajiuliza huyu mtu alikuwa wapi. Ni mambo tu ya kimaisha hapa na pale, lakini natumaini popote pale mlipo mnayenikumbuka na mnayonijua. Leo tumekuja katika endelevu wa vipindi vyetu, lakini leo bwana, na kitu kimoja kizuri sana nimekuja nacho. Utajiuliza Maji Tiririka leo ni muda mrefu sana hatujamuona, hatujamsikia, lakini leo amesema ana kitu kizuri. Ni kitu gani ambacho ametuletea leo? Ambatana na mimi tafadhali, naomba muda wako. Leo nimekuja na mada moja ambayo nikikwambia we mwenyewe hutoamini jamani. Kuna habari mpya, kuna mambo mazuri sasa hivi na vitu ambavyo labda wewe huwezi kujua, hujui, lakini mimi siku zote nasemaga nipo kwa ajili ya kukujuza au tupo kwa ajili ya kujuzana. Lakini kitu ambacho kinaenda kuzungumziwa leo kinahusiana na vibomba. Wewe utajishangaa na utauliza, kibomba ni nini? Maji Tiririka anaongea kibomba. Hiki kibomba ni kitu gani? Kuna watu na imani watakuwa na vijua, kuna watu hawavijui. Nikizungumza kibomba namaanisha ni vile vibomba kule chooni kwa wale ambao wamebarikiwa kuwa na maisha mazuri, wana choo cha thinki, wananawia vibomba. Sasa kile kibomba cha pembeni kile kinachotoaga maji kile ukifanya kinafanya tusi tusi, nakijua kile. Vile bwana sasa hivi vimekuwa amsha amsha. Kwa nyinyi watoto wa kiume naweza nikasema vile ni waume wenzenu, yani vile vibomba waume wenzenu. Nazungumza na wewe ambao kila siku unashindwa kuelewana na mwanamke wako katika mahusiano, katika hatua ya kufanya tendo, unashangaa tu mwanamke wako anakuwa anaanza kubadilika, tofauti na mara ya kwanza jinsi mlivyokuwa mmeanza mahusiano yenu, pasipo wewe kujua kwamba kitu gani ambacho yeye kinamfanya kinambadilisha au anabadilika pale mnapokuwa mnafika katika hatua ya tendo. Baada ya kukuwekea hisia wewe, anaekea hisia kibomba. Kibomba hii inaenda sana kwa wadada, kwa sababu kwa wanaume sidhani kama inawezekana, lakini mara nyingi inaenda kwa wadada ambao wale wenye kushindwa kucontrol hisia zao. Unajua uenda kuwa una mwanamke pia, naongea na wewe kaka ambaye unanitazama sasa hivi, uenda kuwa una mwanamke afu mwanamke wako anatumia kibomba afu bila kujua katika mapenzi anakuona yeye kila siku ndo mkorofi. Oh, wewe bwana kila siku unalalamika umechoka. Oh, mimi sijui siliziki. Kuna wanawake wengine bwana wamejaliwa hawanaga kaba. Yaani mwanamke kama hujamridhisha anakwambia live, baby wangu mimi leo sijaridhika, sija enjoy. Ni actually kama mimi usiponiridhisha nakwambia live, sijaridhika tafadhali. Sijaridhika, sijaenjoy, sijafurahia tendo. Kumbe bwana mtu anakuambia hivyo, kashaenda zake chooni mapema tu, kashaandaa maji, yani fresh, kashahakikisha kwa jirani maji yanatoka. Na kama anatoka kwa pressure. Basi wakati huo unakuta mwenzako kashaenda zake chooni huko, kaenda anaoga, baba umekaa unajiandaa. Unajua wanawake wengine bwana, mimi nashindoga kuelewa. Hivi wewe mtoto wa kike unajitambua, unajielewa kabisa. Uko na mume wako ndani. Hivi kihaki, kisahihi, nani anatakiwa aanze kuoga? Au inatakiwa simuoge wote wawili? Basi, na kama muoge wawili, basi wewe mwanamke utakuwa wa kwanza kutangulia, na kama ni mwanaume atakuwa wa kwanza kutangulia kwenda kule bafuni kuoga, na sidhani kama ataanza kuoga kabisa. Unajua pale mnapotaka kuoga wawili kuna vitu vingi, kuna kusuguana, sabuni imedondoka, kuna kupagana sabuni, sabuni imedondoka, kuna kumaliza kuoga wakati mwingine, kuna kufutana maji, si ndio? Sasa wakati huo unakuta yeye mwenzio kashaanza kutangulia, alafu ndo unakuta na hicho kijitabia chake, ana kibebi chake 5G cha mchongo, kibomba chooni huko. Kaingia, baba unasubiri, umevaa taulo, unasubiri ndo kama ndo unapiga mswaki tena, unasubiria mwenzio atoke. Ndugu yangu, kwa maana kuna vibomba vingine, kuna vyoo vingine unakuta sehemu ya kujisaidia haja kubwa umomo na sehemu ya kuogea umomo, kwa kila kitu umomo, lakini unakuta choo ni kirefu, choo kipana, kina nafasi. Kwa unakuta mwanamke kaingia kule, kaoga, kitu cha kwanza tu. Unajua hata kwa wale wavivu, wanawake wavivu kuna kujisafisha, vile vibomba wakati mwingine jamani vinakuwa vinawasaidia. Acha leo niwe mkweli. Lakini sasa we mwanamke mvivu usije ukasikia kwamba Maji Tiririka akasema Maji Tiririka alisema kwa wale wanawake wavivu kujisafisha ukitumia kibomba kinakusaidia kusafisha. Akikusaidia kusafisha, bali kitachokufanya wewe ni kukuumiza na kukuchana, kwa sababu huko kuna ngozi laini. Kwa nini nakwambia hivyo? Wewe mwanazungumza na wewe mwanaume ambaye mwanamke wako enda kuwa anatumia kibomba afu hujui. Kwa hiyo unakuta mwanamke kaingia chooni, kaandaa maji fresh, kahakikisha maji yanatoka kwa jirani wa hakika. Yaani akiingia pale kitu cha kwanza lazima adili na koki.
Ile bomba la chini ambalo unaweza ukakingia maji kwa ndoo. Anafika pale anaangalia pressure yake. Waa, yanatoka, yanatoka fresh, baridi. Ataingia pale atajifanya anakojoa. Mama, baba anaanza sasa kujisuluza. Anajipekenyua, atachukua kile kibomba. Unajua kile kibomba kina pressure kali. Sasa pale anapoanza kukitumia kile kibomba ni kwamba anajitengenezea hisia. Na asipokuwa na control mzuri, amini kwamba kile kibomba kinaweza kumfanya akamaliza pale pale. Kwa pale anapotoka nacho pale, akirudi nyumbani huko, zile ambazo zimebaki, zile hisia zitakuwa sio zile hisia original. Kwa sababu hisia original kashaachiwa kibomba. Wewe pale unapopata ni hisia tu copy. Na kama ataforce hizo hisia, basi amini kwamba kitachotokea hapo utaenjoy, mtaenjoy, lakini ni kukuetia tu. Kwa hata kama atakuwekea hisia, sio hisia hizo ambazo wewe unazifahamu. Umeelewa? Kwa hiyo ataingia huko, ataanza kujifanyaje? Kujisuuza. Atajisuuza, atachukua kile kibomba tena anajitanua vizuri. Unajua kile hata kama usipojitanua, ukilengesha tu yale maeneo, kibomba kinafanya kazi. Basi ile pressure ya maji, yule mwanamke kama kuna mandoo yako pembeni hapo, anaanza kuhangaika, kuna zile bomba za mvua zimekaa hivi. So kwa pembeni kuna zile koki zile, kuna vile vichuma sometimes vya kuwekea taulo. Kwa hiyo unakuta kashika kile chuma, kachukua kile kibomba lakini kachutuma kwa mkono mmoja juu hivi namna hii, mguu mmoja katawanya hivi, kibomba anakifanyia kazi. Kwa hiyo kile anakifanya pia huko anakuvutia hisia mzee. Kule kile kibomba kinamtengenezea mazingira kufanya nini? Kutekenyeka, kutekenyeka. Mwingine anamaliza kabisa, mwingine amalizi kabisa. Kwa atajipiga na kipresha pale. Akishaona hapa sasa niko tayari. Hapo sasa utasikia baby, please come. Baby, please come in. Please come take shower. Ujue hapo tayari, alafu fikiria na hiyo sauti jinsi alivyokuita mzee, si utaingia. Utakuta mtoto yuko tayari pale, mara anaanza kujilengesha, mara kachota maji, mara baby you need some water also already. Unajua ile wadada fulani, mimi nakuelekeza, yani nakuelekeza dalili za mtu ambaye anatumia kibomba, jitahidi kuelewa. Nazungumza na wewe kaka ambaye labda hujawahi kukutana na mtu wa namna hiyo. Hizo show zinafanyikaga bafuni first, kitu cha kwanza. Kwa hiyo mwanaume ukishaingia kule, mchunguze sana wewe mwanamke. Ukiwa unasema anajifanya mimi bibi, unajua napenda kuchamba, unajua mtoto wa kike lazima ujitawaze tawaze. Si unajua kuna watoto wa kike wana matashtiti eh? Jamani kuna watu wana matashtiti hadi bafuni kwenye kuoga. Unaona unakuta wanaume wengine hawezi kuvumilia, unamalizaga huko kwa hata shida. Ni sawa, ni yake sawa. Lakini kwa nini utumie kibomba? Kwa nini ushindwe kumwambia mwenzi wako? Kwa nini ushindwe kuwa mkweli kwa mwenzi wako? Kwa nini uwe msiri? Kwa nini ufanye vitu ambavyo vinaenda kukutengenezea matatizo baadaye kwa kitu ambacho wewe unaweza ukawa real kwa mwenzi wako? Ni kitu cha aibu. Unajua kwa kawaida kwa mwanamke kumwambia mwanaume vile anavyojisikia wanasemaga sio sawa, sio wote, lakini kwa mimi naona ni sawa na ni haki. Kwa hiyo wewe mwanaume, kwa hiyo utapoingia pale, utapoona mwanamke wako anadili sana na kibomba, wewe unamsugua mwenzio, mara kainama kashika kibomba kajimwagia hivi, eti najisafisha pacha za vidole za miguu. Muongo huyo. Anajipiga kimya kimya. Kwa mwisho wa siku utakuja unamgusa huko sehemu zake za siri, unakuta tayari mambo yameshaanza kuwa murwa. Mwisho wa siku mnaanza kuingia ndani. Kwa pale mnapoanza kuingia ndani sasa, mpo katika matashiti kuna huku mwenzako tayari kashatepeta, kashamaliza, yani kitambo. Kwa hiyo hata kama utajitahidi baba kutumia ujuzi wako umuandae mwanamke wako ili enjoy, na unafika kabisa kusema baby are you enjoy? Yaani mtu aongee are you enjoy? Kumbe unavyomuuliza hivyo mwenzako anavuta ile taswira ya mlio wa maji kule wa wewe ukajua kama anakusikilizisha wewe, kama ana enjoy, kumbe hamna kuenjoy. Mwisho wa siku mwenzako kawai, mwisho wa siku wewe bado mnaanza kugombana. Kwa hiyo jamani, wanaume kuweni makini na wadada wa leo, kuweni makini na vibomba. Vibomba hivyo wanawake wengine wanajimaliza navyo. Usije kuona mwanamke wako amewahi kufika kileleni, muda huo ukashangaa sio tabia yake, kumbe maskini ya Mungu kuna mwenzako anaitwa kibomba. Kuweni makini na wanawake zenu. Ila vibomba sio vizuri. Tafadhali ambatana na mimi kwa kipindi kinachofuata wakati mwingine. Chao.